Mwarabu anaweza kafa na yeye anaweza kachezea hata dongo tano.
Kwake.
Ya akicheza vibaya, kwa sababu matokeo yangu mimi na yeye sio mabaya sana. Ya 1-1. Kwa so afu sasa hivi ukimwangalia National Rally sio yule, sasa hivi kama vile kapotea. Kwa anajitafuta na yeye. Kwa hiyo tukicheza vizuri kama karata yetu tutakuwa tumeichanga vizuri na wachezaji wakavuja jasho kama walivyovuja kwa Mkapa hapo wakati Belouizdad anakufa chuma 4. Sasa ni tunaweza tukaongoza kundi kwa uwezo wa Allah.
Kwenye ile game ambayo Amini Belouizdad anapigwa goli 4, ulikuwepo uwanjani?
Nilikuwepo ya.
Furaha ilikuwaje?
Furaha kama yote, vibe kama lote.
Maandalizi binafsi, kwa sababu siku hiyo ilikuwa kwamba mpake bleach kwenye nywele. Wewe maandalizi yako yalikuwaje kwa upande wako, kwamba labda wengine waliweka bleach kwenye ndevu na wewe pia ulishawishika?
Ya, mimi nilishawishika, lakini kuna mwanangu akawa amepaka, na siku zote hatuwezi kupaka wote. Lazima yeye, kuna wengine lazima watabaki. Ya, lakini timu tuko nayo nini, support kama zote. Siku hiyo kwanza Ijumamosi kama kawaida Karume nililiwasha kama kawaida. Niliwahimiza watu uwanjani nini kama kawaida.
Waga unahimiza na watu.
Huwa nawahimiza sana, nawaambia da bana, leo timu yangu inacheza jamani, muwe makini huko. Angalieni, kaeni vizuri, mwanaume anakuja leo. Ya, kwa mambo yanaenda vizuri yani.
Sasa tuzungumzie matunda ya wewe kwenda viral duniani, watu kukufahamu, mbali na hivyo kwamba watu Marekani wametumia clip zako, South Africa. Mafanikio sasa, kwa maana kwamba matunda binafsi, labda umepokea zawadi tofauti tofauti mara baada ya watu kukufahamu, umepokea labda message za watu tofauti tofauti.
Kwanza jana kuna mtu alinipigia simu akaniambia kwamba amesikia kwenye Leo Tena sasa. Sawa, amesikia kwenye Leo Tena kwamba yule shabiki aliyekuwa anataja kikosi cha Yanga amepewa zawadi ya bajaji. Sawa, amepewa sijui zawadi ya mechi zote sijui za kuangalia msimu huu na Yanga bure. Mimi nilivyosikia tu simu sija kuna mtu tu alinipigia, nikasema mimi sijasikia, siwezi kuwa nimesikia. Lakini na hiyo ilikuwa ni jana, ina maana taarifa imetoka jana. Jana kwenye ilikuwa kama mida ya saa 5 hivi saa ngapi, ndio mtu akanipigia simu saa 6 saa 6. Akaniambia bana, mbona tumesikia umeshinda uko Mwanza, wako Mwanza wao washikaji. Nikasema labda huwezi kujua, Mungu kaamua kuleta neema yake uweze kama nitakuwa ni mimi nitapigiwa simu.
Na mbali na hiyo zawadi ya bajaji ambayo unasema umepigiwa simu lakini bado huna uhakika, kuna zingine?
Ya, nimeenda pale Jangwani, nimepiga picha makombe yote, nimeweka historia, yani nilikuwa sijawahi hata siku moja. Kwanza inatakiwa nimshukuru Mungu sana. Nimezoea kuona hayo makombe si bingwa mara 29, hayo makombe 29 si nilikuwa sijawahi kuyaona. Nimeenda jana na kuta ofisini kweli mzigo kama wote, namshukuru Mungu, nimepiga nao picha, nimeshikashika yale makombe yote, na mkiangalia hapa nimekula t-shirt ya bingwa ya championi bingwa mara 29. Sasa hivi tunatafuta ya 30, na ya 30 hatuna mpinzani. Kama ukiangalia Azam mwenyewe yuko hoi anajitafuta. Simba ndio usiseme papatu papatu. Kwa hiyo sina mpinzani hapa sasa hivi kwa hapa Bongo kwenye ligi hii.
Umeenda ofisini kwa Yanga, walikupa zawadi gani labda baada ya kufika?
Nimefika wamenipa zawadi za jezi, nimepiga picha, nimeongea na Ali Kamwe tumesalimiana, nimeongea na Privadinho nimemuona, nilikuwa sijawahi kuwaona kwa mara ya kwanza, ni jana ndo naingia Jangwani. Kwa hiyo nimefurahi sana kwanza kukutana na Ali Kamwe. Ali Kamwe alivyoniona akaniuliza, da, weka nyumba, weka nini madem zako. So nikamwambia da, bana ndo mimi hapa, ndo wewe fresh basi fresh fresh. Ya,
Ilikuwa mara yako ya ngapi unakutana?
Ali Kamwe mara ya kwanza jana, hata Privadinho ni mara ya kwanza. Nakumbuka tu mara nyingine Privadinho nilikutana naye ilikuwa mechi ya Singida na Yanga, ilikuwa kwa Mkapa. Wakati huo na puliza vuvuzela, akaniambia mpuliza vuvuzela, ndo akanipiga picha. Puliza vuvuzela, akanipiga picha. Ila muda umeenda yeye. Na nini alipigwa chuma 4 Singida Big Star, alikula chuma 4. Yeah.
Sasa nipo hapo hapo kwenye sehemu la kwenye hilo eneo la zawadi ambazo umepokea. Mbali na hizo zawadi ambazo unasema umeahidiwa na nini, Wewe mara baada ya kuona ile clip inatambaa, kuna watu ukasema umeanza kuwa DM kuambia bwana ule ndo mimi, mfano umemtaja Shaffih Dauda. Kuna watu ambao wakubwa wakubwa hawakutegemea, lakini kuna umepokea DM zao labda wakikupongeza, wakikupa ahadi zozote.
Ya, nimepokea watu wengi, kuna wengine wanasema watanitumia hela kwenye simu niwape namba zangu. Ya, nimefurahi sana.
Miamala kweli imeingia.
Miamala kama kawaida, tuombe Mungu kwa uwezo wa Mungu, kama kila kitu kitaenda atafanya heri yake. Maana mimi namtanguliza Mungu kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza kufahamika hivyo, ni kwa uwezo wake. Ya.
Wewe kwa haraka haraka unafikiri kuna kitu unaidai klabu ya Yanga hadi sasa hivi?
Yaani siwadai. Yaani sina baya na kwanza kuniposti tu. Yanga sina baya na nyie. Mungu awasaidie, mafanikio yenu yawe juu. Yaani nazidi kuwaombea na nazidi nitazidi kuhimiza watu waje. Yaani kwanza kama kuna shabiki anaona labda kwake kuna yumba yumba, basi asogelee Yanga Jangwani aje apate raha kama sisi tunazozipata. Yanga timu nzuri, Yanga ni timu kubwa, bingwa mara 29, tunaenda kutafuta wa 30. Kwa hiyo tumenyoka, hatuna makona makona sasa hivi. Kwanza ukiangalia sasa hivi uongozi wake umenyoka kishenzi yani. Yani hawana baya. Yanga siwadai hata 10. Yani mimi narudia tena siwadai hata 10. Ya.
Sasa kuna hii naniliwa ambao sasa hivi imekuwa kwenye trend ya kufanya vizuri na watu wengi wamekuwa wakimpongeza Engineer Hersi, wakimpongeza amini mwekezaji ambaye amefanya uwekezaji pale GSM. Lakini wakati hizi pongezi zinakuja, jana afisa habari, kwa maana kwamba meneja wa habari wa Simba alikuwepo pale wa Ahmed Ally, amesema kwamba mafanikio yote ambayo mmeyapata Yanga ni kwa sababu Mohamed Dewji ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwaonesha njia. Utakuwa umekutana na hii kauli.
Hiyo kauli nimekutana naye. Mimi siwezi kuungana naye. Ya. Hawezi kuniambia eti mpira si umeanzia sijui India. Mimi siwezi kuungana naye. Sasa hivi mpira ni ukiwekeza vizuri, sasa hivi mpira ni hadharani. Ujanja ujanja ulishapitwa na wakati sasa hivi. Asianze kutuletea eti clip sijui mimi ni sijui tumshukuru Mo Dewji. Mo Dewji ni nani sisi tumshukuru? Yeye katuletea kitu gani? Sisi natakiwa
Fungua njia.
sisi natakiwa tushukuru Yanga, uongozi wake wa Yanga sasa hivi huko umesimama umenyoka, hamna makona makona. Sasa hivi ukimwangalia Hersi akipoint kweli chuma unakiona kinakuja, Ameondoka Mayele katuletea Pacome. Sasa hivi tunamdai kitu gani? Sisi tunataka kitu gani? Yaani tuseme eti kwamba Mo Dewji ndo kwa hiyo Mo Dewji ndo anaenda kutunulia wachezaji. Sasa hivi huo ni ujanja ujanja ulishapitwa na wakati. Wao waangalie, wakae chini waangalie ni wapi walipokosea. Wasianze kutuambia eti Mo Dewji ndo katuletea mpira hapa Tanzania. Ni kitu mimi siwezi kukubaliana naye. Sasa hivi ni mpira wa wazi sasa hivi. Mambo hadharani sasa hivi, mambo ya kujificha. Watu unaangalia watu wanajiji DR golikipa la CAF. Golikipa la AFCON wewe mwenyewe unajua. Kwani wewe DR unamuonaje?
Tumemwona kwenye AFCON anafaa vizuri.
Ukimwangalia Atula kwa Siao, beki si beki wa maana, au ukiangalia Romalisa, au ukiangalia Ibrahim Bacca.
Beki wa maana.
Sasa hivi Tanzania nadhani ndio beki tunajivunia sasa hivi Ibrahim Bacca. Hatuna beki mwingine. Ukiangalia Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job, wote wamenyoka basi. Alafu ukija ukaangalia kuna Khalid Aucho midfield bora. Kwa nini hujaniuliza kwa nini namtaja Khalid Aucho midfield bora?
Kwa nini unamtaja Khalid Aucho?
Namtaja kwa sababu Khalid Aucho ndo nguzo ya Yanga. Kwa hiyo ukimuona mtu yoyote yani kwenye midfield huwa namlinganishaga Khalid Aucho pale Uingereza huwa kuna midfield kama tatu zote ziko full package. Kuna Dilaisi anacheza Arsenal, alafu kuna Bissouma yuko Tottenham, alafu kuna Rodri yuko Man City. Yaani ni full package namba 6 ambayo inakupa kila kitu. Mapafu ya mbwa. Mtu muda wote anakaba. Wakati hajaanza kupata injury Thomas Partey ndo alikuwa anakuja kwenye nani. Yeah.
Kwa hizo ndo watu ambao unaweza kuwafananisha na
Ndio namlinganisha na wani. Yaani Khalid Aucho kama vile anaendana nao sababu ana kila kitu, ana stamina, ana nguvu. Kwanza akiwa na mali huwezi kuichukua mguuni. Ya afa ana nguvu.
msimu uliopita mchezaji wenu Faisal Salum aliondoka pale, lakini ule bado ni kijana wenu na nyie mashabiki wa Yanga bila shaka mnampenda. Unatamani siku moja labda kuona Faisal anarudi tena anavaa jezi ya kijani na njano.
Atacheza nafasi gani? Nafasi yake sasa hivi hamna. Kwa sababu mtu umeondoka, labda maisha yako umeona hapa bana mimi hapa nifai, ngoja niende nikatafute sehemu nyingine maisha. Sasa sisi hatuwezi kwa sababu
Lakini Faisal hakusema kwamba Yanga hapamfai, ila alisema kwamba ikitokea rais ambaye yuko madarakani Engineer Hersi anaondoka, basi yeye atarudi.
Sasa wewe unaonaje? Yaani tumwache Engineer Hersi wakati yeye ndo ametuletea matunda? Yaani tung'ang'anie huyu mtu ambaye hana matunda na sisi? Sisi tunang'ang'ania na Hersi. Hersi ndo ametuonesha njia, ndo anatufanyia, anatusajilia wachezaji wa maana wanakuja. Sasa hivi tuna Joseph Gwede, watu wamemponda sana. Ukija kuangalia Joseph Gwede ndo katupeleka nadhani robo finali.
Ana goli 3 sasa hivi.
Ana goli 3 sasa hivi. Alafu sasa hivi sisi Yanga tulipofikia hatujisifii kuingia robo finali. Si mafanikio yetu tuingie finali, tuingie nusu finali, tulete kombe, tuchukue klabu bingwa. Ndo mafanikio yetu. Si robo sio mafanikio. Unajua mtu kila saa miaka minne eti tumefika robo. Sasa hivi hicho kitu unaweza ukaja ukajivunia mbele ya watu. Robo, kuna kombe la robo finali. Inatakiwa ujivunie nimefika finali, nimechukua ndoo, ndoo watu waanze kuwatambia. Sio kila siku robo, robo.
Umetuambia wewe ni shabiki wa Shaffih Dauda. Shaffih Dauda juzi hapa amesema kwamba anatamani itokee Simba Sports Club wafike robo finali na Yanga wafike robo finali ambao tayari ameshafika, lakini mmoja kati yao aongoze kundi, ili akishaongoza kundi yeye dua yake kubwa kwamba wao wawili wakutane.
Yeah. Wakutane. Na taarifa hiyo ninayo. Hata mimi mwenyewe nilimuona ameposti taarifa yake hiyo, mimi mwenyewe ninayo. Shafi, taarifa yako ninayo na nimeisoma vizuri. Kwa uwezo wa Mungu, kama Mwarabu Ijumaa anaweza akakubali kwenda kibla, basi tutampeleka kibla, tunaweza tukaongoza kundi. Na hiyo dua yako naomba tukutane na mnyama Simba aenda akachezee tena dongo tano. Si tupo tayari, si hatuna baya na mnyama. Ye mnyama aje ajipanga anavyojipanga, akikaa vibaya anakula chuma 8.
Lakini unajua kuna Simba ya ligi kuu alafu wenyewe wanasema kuna Simba ya kimataifa.
Simba bado wanajitafuta. Ukweli ndio huo, yani.